Matamshi na kazi ya Yesu wakati huo hayakushikilia mafundisho na hakufanya kazi yake kulingana na kazi ya sheria ya Agano la Kale. Yalilingana na kazi iliyopaswa kufanywa kwa enzi ya neema. Alitenda kulingana na kazi aliyokuwa ameleta mbele, kulingana na mipango yake na kulingana na huduma yake. Hakufanya kazi kulingana na sheria ya Agano la Kale. Hakuna alichofanya kilicholingana na Agano la Kale, na hakuja kufanya kazi ili kutimiza maneno ya manabii. Kila hatua ya kazi ya Mungu haikuwa wazi ili kutimiza utabiri wa manabii wa zamani, na hakuja kuyafuata mafundisho au kutambua makusudi utabiri wa manabii wa kale. Bado vitendo vyake havikuvuruga utabiri wa manabii wa kale, wala havikuvuruga kazi aliyokuwa amefanya awali. Hatua muhimu ya kazi yake haikuwa kufuata mafundisho yoyote na kufanya kazi ambayo yeye mwenyewe anapaswa kufanya. Yeye hakuwa nabii wala mwaguzi, ila mtendaji aliyekuja kufanya hiyo kazi aliyopaswa kufanya na aliyekuja kufungua enzi yake mpya na kufanya kazi yake mpya. Bila shaka, Yesu alipokuja kufanya kazi yake, pia alitimiza maneno mengi yaliyosemwa na manabii wa zamani kwa Agano la Kale. Hivyo pia, kazi ya leo imetimiza utabiri wa manabii wa zamani wa Agano la Kale. Ni vile tu sishikilii hiyo kalenda njano ya zamani, hayo tu. Kwani kuna kazi zaidi ambayo lazima nifanye, kuna maneno zaidi ambayo lazima niwazungumzie. Na kazi hii na maneno haya ni ya umuhimu mkubwa kuliko kueleza vifungu kutoka Biblia, kwa sababu kazi kama hiyo haina maana ama thamani kubwa kwenu na haiwezi kuwasaidia au kuwabadilisha. Ninanuia kufanya kazi mpya, sio kwa ajili ya kutimiza kifungu chochote kutoka Biblia. Ikiwa Mungu alikuja duniani tu kutimiza maneno ya manabii wa Biblia, basi ni nani aliye mkuu? Mungu wa mwili ama hao manabii wa zamani? Na hata hivyo, hao manabii ni wasimamizi wa Mungu, ama Mungu ni msimamizi wa manabii? Unaweza kueleza haya maneno jinsi gani?